Mabadiliko kwenye meza ya walimu. Mwalimu Kaka Fredi anasema mafua tayari yamemzidi. Alafu ndo hivyo bwana, amesahau ni chifu yake. Sasa tunamruhusu aende kafanye masala yake upande wa pili, lakini sisi tunaendelea. Basi anadondoka mwalimu Kaka Fredi, anaingia mwalimu Adelaide Wafula. Nadhani shule anakuwa kama shawai awajibikia, ama wenzake wadogo wake wanamhitaji, ama wanarika labda wanamuita Ade, kama sijakosea, labda atatuambia. Karibu sana, tunaendelea na masala ya ngeli za lugha ya Kiswahili na kuna ngeli kadha wa kadha ambazo tayari tumekwisha zungumzia. Kabla tuendelee, nimkaribishe mwalimu Adelaide. Mwalimu, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Wale wasokujua nimekwisha taja jina lako, lakini pia unaweza ukarejelea kulitaja kwa fahamu ya mtazamaji ambaye ameingia tu wakati nimeshamaliza kulitaja.
Wapenzi watazamaji, kwa majina najulikana kama Mwalimu Adelaide. Nimekuwa nafunza shule ya Bungoma hapa Bungoma Royal Gate. Kwa hivi sasa nafunza shule ya Mitua Primary ambayo tuko na mwenzangu hapa Mwalimu Henry. Ndio.
Vizuri sana, karibu sana eh?
Asante.
Sasa hivi unasema mshahara wako unalipwa na serikali ya kitaifa.
Ndio.
Vizuri. Haya, tukitoka hapa tutazungumzia hilo kwa kina. Basi nipo mwalimu Henry Namunwa yupo hapa mkuu wangu, tunaendelea kuzungumzia ngeli hizi za lugha ya Kiswahili, ananiambia kidogo ataongezea kitu kwa ngeli ya uzi kabla ya kuzamia ngeli ya izi, kisha baadaye tampatia mwalimu Ade nafasi kutupa mifano katika sentensi, hasa kuzingatia ama kutilia maanani sana ngeli ambazo tumeziwajibikia siku hii ya leo. Mwalimu Henry Namunwa, karibu sana. Umesema kuna jambo ambalo labda ungependa kuongezea kwa ngeli ya uzi, alafu kisha baadaye uzamie ngeli ya izi. Nafasi sasa ni yako.
Naam, kwenye ngeli ya uzi kuna yale majina ambayo yana silabi tatu au zaidi. Haya majina yakiwa hivyo katika umoja, katika wingi unaondoa ile u. Kwa mfano jina kama ubao, hilo ni jina ambalo lina silabi tatu, u, ba na o.
Naam.
Ukija katika wingi u itaondolewa na itakuwa tu mbao. Alafu ukipata jina lolote katika hiyo ngeli ambalo nimesema ya kwamba silabi ni tatu au zaidi, u huondolewa na huwekwa mfano mwingine tofauti. Nikija katika ngeli ya ee, kwenye ngeli ya ee,
Naam.
kitambo kidogo wale mabingwa wa lugha walikuwa wameibandika kama ngeli ya nyumba.
Naam.
Ni ngeli ambayo majina huendelezwa sawa kwenye umoja na wingi, na majina ya vitu ambavyo vinatumiwa na wanadamu, vinatumiwa na mahuluki, vinatumiwa na inzi, vinatumiwa na waja.
Aha.
Kwa upande mwingine ni majina ya utohozi.
Naam.
Majina ya utohozi nikimaanisha ya kwamba yametolewa katika lugha ya King'eng'e na yakawekwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, jina kama baiskeli, redio, televisheni, lori na kadhalika. Haya ni majina ambayo tukiangalia yametolewa kwenye lugha ya King'eng'e. Kwa mfano, ukiongea juu ya baiskeli, neno bicycle katika lugha ya Kiingereza sasa linakuja linatumika kwenye lugha ya Kiswahili, lakini ukiandika unafuata mtindo wa kuandika wa Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo haya maneno ambayo yametolewa katika lugha ya Kiingereza ama lugha ile nyingine, tutasema ya kwamba yametoholewa, ndiposa tunapata utohozi wa maneno. Ukisema utohozi wa maneno, basi haya maneno yamechukuliwa na yamekubalika yatumike kama maneno ya Kiswahili. Ingawa mabingwa wengi wa lugha, sogora wengi wa lugha wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi kundu kwa kuleta majina ambayo ni ya Kiswahili yenyewe. Kwa mfano, tukiongea juu ya redio tutasema rungoya, hilo ni jina la Kiswahili.
Tukiongea juu ya televisheni tutasema ni runinga, na ninajua hivi sasa tuko kwenye runinga na tunaonekana kwenye nyumba za watu wengi haya maeneo haya ambapo kuna masafa ya hii runinga ya West TV, basi tutasema runinga badala ya kusema televisheni.
Naam. Naam.
Ingawa sasa majina mengine kama lori yanabaki tu, motokaa linabaki kuwa tu hivyo, linakubalika katika lugha ya Kiswahili.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo sukari, naweza nikasema sukari ipo katika ngeli ya ii.
Aha, sasa tunakuja katika ngeli ya ii.
Naam.
Kwenye ngeli ya ii ni majina ambayo huendelezwa sawa kwenye umoja na wingi, na utapata tena ni majina ya ujumla tu, vitu ambavyo havihesabiki.
Naam. Aha. Naam.
Kwa mfano sukari linabaki tu kuwa sukari, so tutasema sukari hii kwa umoja na sukari hii kwa wingi.
Naam. Naam.
Chumvi utaona tena linabaki vivyo hivyo tu. Hivyo basi haya majina ambayo yana mtindo ule, yana upatanisho ule, yanabaki katika ngeli ya ii.
Aha.
Naam.
Vizuri sana. Nadhani kwa sababu ya muda na vile vile tusimweke sana mtoto wa mwalimu ambaye pia ni mwalimu anayepania kuwa na mtoto mwalimu, mnazungumzia mwalimu Ade naye basi kabla tumpishe tena mwalimu Namunwa kuongezea moja mbili kwa lile ambalo tutakuwa tumekwisha alisahau kutangamana na masuala ya ngeli, lakini mwalimu Ade, karibu sana, tuanze pale juu kwa sababu ya muda.
Ndio.
Nadhani unajua wakati kipindi kinanoga hata kule darasani, lakini muda nao ndio unayoyoma. Labda utupe mifano katika sentensi, hasa kuzingatia ngeli za Kiswahili ambazo tumekwisha zizungumzia asubuhi ya leo.
Asante sana. Nitaanza na mifano katika sentensi ya kwanza, ngeli ya awa. Mlipoelezwa pale awali, majina ambayo yanapatikana maneno katika ngeli ya awa ni yale ambayo viumbe ambavyo vina uhai na damu. Mfano wa neno ambalo linapatikana katika ngeli ya awa, tunaweza kuwa na mfano kama mtu katika umoja, na mtu ako katika ngeli ya awa. Umoja ni a, wingi ni wa. Mfano itakuwa kama mtu ameenda dukani, tuseme Juma ameenda dukani. Wingi itakuwa Juma wameenda dukani. Sentensi nyingine katika ngeli ya awa tunaweza kuwa na kama wadudu, tuseme mfano wa wadudu kama nzige, mdudu kama nzige pale, nzige amepaa, wingi itakuwa nzige wamepaa. Tutaenda katika ngeli nyingine kwa sababu ya muda, nitapitia haraka haraka. Tunaenda katika ngeli ya kivi. Katika ngeli ya kivi tulisema kuwa yanachukua umoja ki, wingi vi. Mfano katika umoja wa sentensi itakuwa kama kiti kimevunjika. Kiti kimevunjika. Ki mwanzoni katika umoja, wingi itakuwa vi. Itakuwa sentensi katika wingi itakuwa viti vimevunjika.
Naam.
Ngeli nyingine ambayo tushaongelea ni lia. Tumesema haya inazungumzia vitu ambavyo havina uhai, pale visivyo na uhai, na pia inachukua viungo vya mwili. Mfano tunao kama katika tumesema sehemu za mwili, tuna kama sikio. Sikio limeumia. Sikio limeumia, katika wingi itakuwa masikio yameumia. Pia kuna maneno kama ambayo kwa ukubwa, ngeli ya lia yanachukua maneno katika ukubwa. Mfano wa sentensi, jitu limekufa. Jitu limekufa. Katika hali ya wingi itakuwa majitu yamekufa. Tutaenda katika ngeli nyingine pale ya uzi. Tutazungumzia ngeli ya uzi. Tumesema umoja, maneno yanaweza anza na n, n na kisha wingi inaanza na herufi, inaanza na mwanzo wa ny ambayo ni nya. Mfano katika sentensi inaweza kuwa tunaondoa silabi tatu, inaweza kuwa kama ukuta umebomoka. Ukuta umebomoka.
Wingi wake utakuwa kuta zimebomoka. Tunadondosha hiyo herufi ya u mwanzo, kisha katika wingi tunaidondosha inakuwa kuta, ukuta, kuta. Ukuta umebomolewa, kuta zimebomolewa. Tutasonga katika ngeli nyingine ambayo ni ee. Wamesema ngeli ya ee huendelezwa. Haya ni maneno ambayo huendelezwa sawasawa umoja na wingi. Ngeli ya ee, maneno yanaendelezwa usawa katika umoja na wingi. Mfano ni kama maneno kama chai, chumvi. Katika umoja sentensi, mfano tuseme chai imemwagika. Haya maneno yanabaki vile vile sawa sawa katika mwanzo, umoja na wingi. Sentensi itakuwa chai imemwagika. Wingi wake itabakia chai imemwagika. Hayo maneno katika ngeli ya ee hayabadiliki, inabakia vile vile mwanzo na kwa umoja na wingi katika sentensi. Ngeli nyingine ambayo tushazungumzia hapa ni ngeli ya ui. Ngeli ya ui ambayo tumeiongelea mwanzoni tukisema ni hii inahusisha sehemu za ardhi. Katika masehemu tofauti tofauti za ardhi. Mfano kuna milima, mipaka, na zile ngeli, tukiongelea zile ngeli, u inachukua umoja u, kisha wingi ni i. Mfano itakuwa msitu umekatwa. Msitu umekatwa. Ili tupate ile sentensi, tupate ile ngeli katika ile sentensi ni kama msitu umekatwa. Katika wingi itakuwa misitu imekatwa. Pale tunaona ngeli ya ui ikijitokeza sawasawa, msitu umekatwa. Kisha tuna misitu imekatwa. Ngeli nyingine ambayo tunaenda kuizungumzia ni iz. Nitaenda kwa haraka kwa sababu ya muda.
Naam.
Sasa ngeli nyingine ni izi. Tumesema majina yanaendelezwa pia sawasawa, umoja na wingi. Mfano tuna nyumba, nguo, kalamu. Katika sentensi tumesema haya majina yanaendelezwa sawasawa. Mfano tuna nyumba imebomoka. Tuseme nyumba imebomoka. Wingi wake hii majina inaendelezwa sawasawa, umoja na wingi. Sasa itakuwa nyumba zimebomoka. Nyumba zimebomoka. Ukiangalia pale kuna kuainisha, utaona ngeli ya uzi inavyojitokeza. Kabla tuendelee, ningeomba mwalimu aendelee pale, ni mifano ya sentensi ambayo nimemalizia.
Vizuri, vizuri sana Mwalimu Ade, asante sana kwa mifano hiyo katika sentensi. Nadhani wewe mwanafunzi unayetazama basi hili limekufaidi, kwa sababu Mwalimu Namunwa na kaka Fredi haswa amezungumzia sana aina za ngeli hizo, na Mwalimu Ade naye ametupa mifano katika sentensi. Nadhani basi kama wewe unapenda kujua ngeli, lakini mfano upi unakwenda sambamba na ngeli husika, basi Mwalimu Ade naye amekufaa pakubwa zaidi. Tukimalizia, Mwalimu Namunwa mkuu wangu, upo umuhimu upi kwa mwanafunzi kufahamu ngeli za Kiswahili?
Naam, katika kuandika sentensi ambazo hazina makosa ya kisarufi, mwanafunzi ni lazima, ni sharti, hana budi kujifunza makundi ya majina kwenye ngeli.
Naam. Aha.
Kwa sababu kuna vile ambavyo vinaitwa viambishi ngeli. Kwa mfano, ikiwa mwanafunzi hajui hivi viambishi ngeli kwa kila ngeli, ataanza kuchanganya.
Naam.
Kwa mfano, kuna wale wanafunzi ambao wanaweza kusema ng'ombe hii imekula nyasi.
Aha, aha.
Itakuwa ya kwamba amechukua kiambishi ngeli cha ngeli ya ui, cha ii na kadhalika, na akakilazimisha kwenye ngeli ya awa. Hivyo basi wanafunzi huwa wanafanya makosa kwa kuchanganya viambishi ngeli.
Na ni muhimu kujua jina ambalo linatumika kwenye hiyo sentensi linatoka katika ngeli gani. Mwanafunzi ikiwa ana ufahamu wa majina kwenye ngeli, hata changanya viambishi ngeli, hata chukua viambishi ngeli vya lia aviweke kwenye ngeli ya ui, ama achukue vile viambishi ngeli vya ngeli ya pakumu na aviweke pengine mahali pengine.
Naam.
Kuna ile ngeli ambayo hatujazungumzia, ngeli ya pakumu.
Naam.
Ni ngeli tatu kwenye ngeli moja.
Naam.
Kwa sababu kuna ule uorodhesho wa papa, kuku na mumu. Utaona ya kwamba ni ngeli tatu na hatuwezi tukachanganya hivi viambishi ngeli kwenye sentensi. Kwa mfano, mumu humaanisha ndani ya, na ukiangalia papa ni mahali panapojulikana, mahali ambapo tunapajua. Kuku ni mahali ambako ni maalum. Kwa hivyo ukisema mwanafunzi akitunga sentensi hivi nyumbani humu kumeharibika, atakuwa amekosea kabisa, kwa sababu ikiwa alikuwa anamaanisha ndani ya katika nyumba, ilitakana kuwa nyumbani humu mumeharibika.
Naam.
Aya, kuna mahali ambako kusiko kunadhihirika, kunajulikana. Kama kwa mfano tukiongea juu ya shambani, hatutaweka dhana ya ndani ya, itakuwa tu shambani pale panalimwa, ama sokoni pale pana watu wengi. Hatutakuwa tunaweka dhana ya ndani ya. Hivyo basi usichanganye vile viambishi ngeli vya pa, ku na m kwenye sentensi moja.
Naam. Naam. Vizuri sana. Kufikia hapo basi mtazamaji, si hatuna la ziada, lakini labda kwa kawaida lazima nimpe mwalimu Ade sekunde za kuhesabu kama sekunde 15. Mwalimu Ade, neno lako la mwisho tutamatishe awamu ya kwanza.
Asante sana kwa nafasi hii, asante kwa muda huu pia. Wanafunzi, napenda kuwahimiza tu kuwa mtu ambaye hajui ngeli kwa kweli hakijui Kiswahili. Kwa hivyo tujisatiti kujua ngeli ili tuwe watu wa maana katika nchi hii kwa kukiendeleza na kukitukuza lugha ya Kiswahili. Asante.
Shukran sana mwalimu Ade, asante sana kwa ujumbe huo mwafaka sana. Basi tumalize nawe mkuu wangu mwalimu Namunwa, kauli yako ya mwisho tutamatishe.
Nataka kwanza kabisa kuwakumbuka walimu wangu wa shule ya Mitua ambao tunafanya kazi nao, na nina hasa wale walimu wa lugha ya Kiswahili. Nataka kuwapa moyo ya kwamba wanafanya kazi nzuri, na hata wale walimu wa masomo mengine. Na mie huendeleza lugha ya Kiswahili kwenye mtaala wa umilisi, na hasa tukiingia katika sekondari ya msingi nitaendeleza Kiswahili na somo la muziki. Hivyo basi nataka kuwasabahi wale walimu wote ambao wanahusika na sanaa ya muziki kwenye katuzi la Bungoma, na ninajua ya kwamba tunaenda kuwa na uchaguzi wa wale viongozi. Nafikiria kule kwenye ngazi za katuzi ndogo tumemaliza, tunaongojea hivi karibuni tarehe 10 kuja hapa Bungoma na kumaliza. Hivyo
Ulipewa cheo kule katika ngazi labda ya eneo bunge ama kaunti ndogo,
kule katuzi ndogo la Tongareni mie ni mwenyekiti.
kwa hivyo unapania labda katika kaunti pia?
Ninatumai ya kwamba watanikumbuka tutakapokuja katika katuzi la Bungoma, na nitafurahia sana ikiwa nitapewa majukumu Asa, ya kuwa mwenye naam.
Naam. Ya kuwa mwenyekiti kuongoza walimu wa muziki. Vizuri sana.
Asante.
Asanteni sana mwalimu Ade, mwalimu Namunwa na vile vile kaka Fredi yule ambaye tayari ashaondoka lakini yupo pembeni. Aise, kwenye mapambazuka machweo na hadithi nyingine, hadithi ya tano nazungumzia Sabina. Kazi yake Winnie Nyaruri Ongeche, anajitokeza msanii mhusika mkuu ambaye ni Sabina, ambaye kwa kweli sasa amekwisha upasi mtihani wake baada ya mahangaiko. Kwanza katika tamaduni za jamii za Kiafrika, mtoto anayezaliwa kwao kule wakasema ni laana. Mamake amejaliwa, amejifungua mtoto Wapi? Nyumbani kwa wazazi wake. Jamii ikasemaje? Laana kubwa ile. Mamake akaja akapata ugonjwa akaaga dunia. Sasa Sabina analazimika kuishi na nyanya na babuye. Kwa bahati mbaya, nyanya na babu nao pia wakaaga dunia. Ataishi wapi? Anasalia na mjomba, mjomba ambaye pia naye ana mke. Mjomba anafanya kazi kule jijini. Nyumbani Sabina anaishi na mke wa mjomba. Mke wa mjomba anampitishia masaibu, mateso si haba, hampi nafasi ya kudurusu wala ya kusoma. Kwenda shuleni baada ya kuyauza maziwa asubuhi, na shule zetu hizi ambazo lazima uraukie, kulikoni? Anajikaza mtoto wa kike huyu, anakwenda shuleni kwa kujikaza tu, anaupasi mtihani wake vizuri sana. Mjombake akaja nyumbani kumuoza, asijue Sabina alikuwa shaupasi mtihani. Akasherekea wakati anaona watu wanafika bomani kusherekea ushindi wa mtu ambaye amepita, alikuwa anaishi naye. Mjomba akafikiria labda ni mtoto wake wa kiume pia ambaye alikuwa ameuandika mtihani, kumbe si mtoto wake, ni mtoto wa marehemu dadake. Da, na kuendaje? Mtiririko wa Sabina tunao, ufaafu wa anwani na vile vile dhamira. Mwalimu Witkins yupo, umekwisha onja tu. Sasa katika awamu ya pili pata uketo kamili. Mie naitwa Mfalme Kabaka.